Napenda nikaona mambo ni mengi, sio shida. Nipo na rafiki yangu babu, nile vizuri nini babu, he? Mwataka nijifunge au? Rafiki yangu mwenyewe anajua kama mimi nakulaje. Kitu msichokielewa kila siku nawaambia, na kwa sababu mnaishi kwa voice note, ndugu wa Tanzania, kwa kuwa mnaishi na voice note za kusikia, basi ishini. Wanaonijua mimi toka zamani maisha yangu wanajua nilikuwa na shape. Kilichoniponza tumbo, tumbo ndo liliniletea changamoto. Kwa hiyo mnavyonilazimisha mimi sijatengeneza makalio jamani. Waulizeni wanajua toka zamani, au tafuteni picha zangu kuangalia Google, sijui wapi, tafuteni picha zangu za zamani. Nasubirini tu kwanza rafiki yangu anikubalie niwaekeni picha za before and after, ndo mtaelewa. Jamani, ndio maana sina pressure. Kama nitauza simie, niacheni nioze. Kwa nini uweke dimples kwa babu? Kila mtu unaishi vile unavyojisikia. Mwisho wa siku unajisahau. Mimi mwenyewe binadamu tu. Nikajisikia nikasema ngoja niweke zangu dimples kwa sababu napenda toka zamani. Yaani mimi dimples ugonjwa wangu. Ndio nikafanya. Kwa hiyo ukikata tumbo utaweza kuzaa. Mimi sijakata tumbo. Na kitu msichokijua. Ngoja nisiongee sana. Naomba niwe kwanza. Wanaonijua mimi toka BBM huko ndio wanajua shape yangu. Babu we, nimemtoa Mungu kasoro wapi? Ni si nilifanya hivyo na nikapata adhabu yangu. DK. Kula unachopenda utapewa. Sitaki mnione. Kwa nini mcha Mungu ulifanya surgery dimples? Jamani, mwisho wa siku au mnaona nyinyi watumishi wachungaji wanakosea, ni binadamu, hakuna mtu aliyekamilika. Na msije mkaona mtu yani ndo kama yeye mtakatifu sana, kila mtu anakosea. Mungu angeamua kuwafumulia vitu wengine wanavyovifanya, mngembeba huyo MUNA LOVE juu juu na kusema jamani, tumpelekeni mbinguni, ila sitaki kwenda sasa hivi, niacheni mimi, nataka nikienda nikifa nimezeeka, nishaongea na Mungu, sitaki msinipigie kelele. Kila mtu abebe msalaba wake. Kama mimi nimeokoka uongo, niacheni nibaki na uongo wangu. Mwenyewe msalaba wangu Mungu atashughulika na mimi. Kama nimeokoka kwa akinijua yeye natosha, kwa nini kuaminishe wewe? Rafiki yangu hataki, yani rafiki yangu anataka kwanza niwe nikae ndio nitazaa, lakini sio kuzaa sasa hivi. Mimi sina rafiki samani, rafiki yangu ni Mungu na rafiki yangu wa pili Mungu aliyenipatia. Kwa hiyo katika maisha yangu kama ushaona sina marafiki. Niko na watu, tuko na watu, tuko karibu, lakini urafiki sina rafiki zaidi. Rafiki yangu wa kweli ni Mungu. Wewe sasa hivi jifanye unataka kuwa na marafiki kama utalia. We mi sifi. Yaani nani unajua watu hawaelewi. Unachojitamkia ndicho kinachokutokea. Kwa hiyo yani hapa ninavyoambia nishamaliza pleti. Ngoja niende kwa rafiki yangu amekaa peke yake.
Unachokitamka kwenye maisha yako ndicho kinachokutokea. Yaani mimi sijivungi, naongea na nyie huku navimalizia vitu hivi. Toka nimekuwa na urafiki na Yesu, nimekuwa nikienjoy. Toka nimemjua Yesu na enjoy na furaha na amani na kila kitu. Sorry, I'm sorry but I miss. Jamani, nimesema I'm sorry but I miss you. Hivi nimepatia? Nimesema hivi. Hivi nilivyosema hivyo nimepatia I'm sorry but I miss you. Wow. Hapa sasa hivi naenda kupanda juu nikalale. Mbona huyo Yesu atubariki? Yesu sio kwamba akubariki, shida iliyoko ni ipi? Unasema unampenda Yesu lakini umpendi, unatamani vitu vizuri. Mpende kwanza, alafu muamini, alafu kaa kimya. Mimi kuna vitu nilivyoombaga miaka 4 iliyopita, kipindi mwanangu alipofariki, nilikuwa namuomba, namwambia Mungu nahitaji hivi, Mungu nifanyie hivi, Mungu naomba hivi, Mungu naandika nayo. Mimi nikirudi Tanzania nitawapigia picha. Namwambia Mungu naomba hivi, lakini nikawa naona mbona Mungu watu walioniumiza wanafurahi, mimi nalia, kwa nini unawaacha? Kwa hiyo baadaye niliambiwaga na mtumishi mmoja aliniambia hivi, Muna, kama unataka kumuona Mungu kweli usifosi. Wewe hata ukimuona yule mtu aliyekuumiza ama adui yako ama na nini ana enjoy, wewe usiseme kwa nini ana enjoy. Mwachie Mungu na usitake wewe unapotaka afanye hapo hapo. Muache afanye Mungu anapotaka mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atakavyokuwa anataka ndio hivyo atafanya. Kuna vitu nilimuomba Mungu nikawa naenda kuforce mwenyewe, naenda fronti, naenda kujaribu nafukuzwa. Lakini hamwezi amini, nimeshasahau yale niliyomuomba, mengine ndo nasema he, kumbe ikiwa Mungu amenifungulia, ikiwa sasa hivi na enjoy naserereka, amenipa furaha, amenisaulisha mauchungu, amenisaulisha vilio, amenipa furaha vile nilivyomuomba vyote. Karibia yani imebaki labda robo tu, lakini vitu vingi Mungu amenifanyia, yani amenifanyia na anaendelea kunifanyia kwa sababu namuamini. Na nimeanza kuviona sasa hivi nakula bata kweli shoga yangu. We! Mungu anachonifanyia ni yeye anajua. Kwa hiyo mimi zamani nilikuwa nikisemwa na kasirika ama nalia, kwa nini wananisema? Sasa Mungu mbona mimi nafanya hivi wananisema? Na kitu kingine nilipatana na Mungu, nilimwambia hivi, Mungu, mimi napatana na wewe kutangaza neno lako kwa njia yoyote. Kwa hiyo wale ambao mnaojifanya nyinyi mkiona nimeweka maneno ya Mungu, hata comment hata like hamna. Nikiwachezea chezea hapo, unaokoka nini? Umefanya nini? Ila mnaangalia video na comment 300. Yaani nakwambia tutaenda sawa. Mimi mwenzenu najitengenezea kwa Mungu, sijitengenezei kwenu. Hiyo ndo mjue. Natengeneza kwa Mungu, sijitengenezei kwenu. Yaani nitacheza. Yaani nitafanya we.